Bas Wakenya, China ni Lawi Arap Korir. Kuna picha ambayo ina trend ya mtu naitwa Arap Talam. Hiyo picha hebu tuone. Watu wamenitag, wengine ananitumia hii picha, wengine anasema ho, ati huyu ni mtu mwenye aliua Ojwang. Ati ni Arap Talam sasa. Kama ni hivyo, ni vyema watu waambie Arap Talam alikuwa amekosana na Ojwang ama Ojwang alikuwa amekosea Arap Talam. Ni nini Ojwang alikuwa amefanyia Arap Talam ambaye ni uchungu sana, ambaye ilifanya Arap Talam kuua yeye? Hiyo ni swali ambayo tunauliza. Hii tena inaonyesha kwamba maneno ya Rigathi Gachagua ambaye alisema kuna squad ya Wanandi ya kuua watu, inaonyesha inaweza kuwa ni ukweli, kwa sababu huenda hao Wanandi amesanyana, anataka kuwekelea Mkipsigis ama Mtugen. Huyu jamaa ukichunguza, huyu Arap Talam huenda si Mnandi sasa. Sasa Wanandi anataka kuwekelea matakataka sawa. Na siongelei Wanandi raia, naongelea ile squad ilisemekana kuna squad ya Wanandi. Wakenya wenzangu, kulingana na mila na msemo ya jamii ya Wakalenjin ambaye ni wasasi ya William Samoei, wasasi ya Eliud Lagat, mtu mwenye anastahili kulaumiwa kwa kifo ya Ojwang ni Eliud Lagat. Kwa sababu gani? Kuna neno katika jamii ya Wakalenjin ambaye inasema rirtoen boinet kong'etindet, marirtoen borindet. Yaani swara ama mnyama yoyote ile hawezi laumu mwenye ameua, analaumu mwenye aliamusha yeye mahali alikuwa analala, akisema kama sio yule aliniamusha mahali nilikuwa nalala, hatungekutana na huyu mwenye ameniua, kwa sababu hatuna uwezo ya kuchunguza mahali kweli iko. Tunakemea upande ya mila na wahenga ya Wakale, na mtu ambaye ni suspect ambaye anastahili kubeba msalaba ya Ojwang ni Eliud Lagat. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kama Lagat alikuwa anasirika sana kiwango hiyo kwa maneno ambayo iko kwa internet, kwa social media, angekubali kuenda na huyu jamaa kotini, mahali kuna vyombo vya habari, kuna watu wa TikTok, kuna watu wa YouTube, kuna watu, angekubali hiyo. Sisi wengine tunafikiria huenda alisema lete, mi nataka nione akiwa maiti. Wakenya wenzangu, kwa hii Biblia kuna mahali inasema ati kuna mama aliambia bwana yake, tusi Mungu, laani Mungu ukufe. Sasa hii Kenya itakuwa tunakuwa tukisema ati tusi Lagat ukufe. Kwani Lagat ni Mungu wetu? Kwani Lagat ako na uwezo ya kuua na kuponyesha? Kenya hii si Mungu tena. Eliud Lagat must go. Eliud Lagat must go. Wengine anasema ni Murkomen. Siwezi kataa. Lakini huenda hata kuna mwenye anakuamilia huyu jamaa asitolewe ambaye si Murkomen. Eliud Lagat lazima utoke. Toka kwa payslip ya ushuru ya Wakenya. Hatutakubali tena ukule pesa ya ushuru yetu